Mzee wangu karibu.
Asante mjukuu wangu.
Karibu, tupo nyumbani hapa na viti.
Asante sana mjukuu wangu.
Na viti hata hatuna.
Sawa.
Kalia tu hata hapo.
Sawa sawa.
Sasa mzee,
Naam mjukuu wangu.
mimi mwenyewe nilikuwa nanyanyua mguu kuja kwako yani. Lakini hii imekuwa ni kama bahati.
Naam.
Naona bana? Hii imekuwa ni kama bahati na wewe umejileta mzee wangu.
Sawa sawa.
Sasa mzee wangu mimi nilikuwa na shida.
Shida gani?
Shida mzee wangu, si unajua hawa wanawake wetu hawa. Sasa jana nimelala naye piskali yani. Nimelala na piskali sasa huku chini najisikia maumivu mzee wangu. Naona? Kwa mzee wangu nilikuwa nataka unisaidie.
Nikusaidie nini mjukuu wangu?
Unisaidie dawa. Wewe si mzee wa zamani, kwa hiyo dawa nahisi unazifahamu kabisa yani.
Sawa, dawa nazifahamu, lakini dawa ya kutibu fisi, mtu amelala na fisi, hiyo sina.
Sasa mzee wangu nakosoeje dawa kama hiyo? Sio fisi lakini ni piskali, yani piskali.
Hamna. Nina dawa ya kutibu mtu, sio kutibu mtu aliyelala na fisi.
Sio fisi, yani ni piskali, yani dawa ya kutibu fisi. Aisee mzee wangu mpaka unanivuruga. Unasikia? Sio fisi, yani ni piskali, dawa ya kutibu haya magonjwa ya piskali yani.
Sawa. Ungekuwa umelala na mwanamke ningekutibu, lakini umelala na fisi, sina dawa ya kutibu fisi.
Sio fisi, piskali. Mzee wangu, mbona unataka kunivuruga sasa?
Sina hiyo.
Sasa mzee wangu naona unanivuruga sasa, unanivuruga kabisa mzee wangu.
Dawa ya kutibu fisi. Sina. Dawa ya kutibu fisi. Sina. Sina hiyo. Bora niende tu. Sina.